Idara ya afya imetakiwa kushirikiana na matabibu wa mitishamba ili kuvumbua dawa za kiasili katika kaunti ya Pokot Magharibi. Hii ni kutokana na kwamba idadi kubwa ya wakazi wa eneo hilo wanatumia dawa hizo.
Katika siku za hivi majuzi, dawa za kiasili katika kaunti ya Pokot Magharibi imeonekana kushika kasi. Hii ni kutokana na imani na mapenzi ya dawa za kiasili ambayo imewafanya wengi wa wakazi kukumbatia matibabu nyumbani, wengi wakionekana kusita kwenda hospitalini baada ya kuugua. Wakazi wakiitaka idara ya afya kuanzisha uchunguzi wa baadhi ya dawa za kiasili ili kubaini usalama na ubora wake na kuruhusiwa kutumiwa na wagonjwa wa maradhi mbalimbali.
Ketinyo ni jina ya Pokot, but ukielezea kwa Kiswahili ni miti yetu, na hii miti yetu tuliipenda kwa sababu imesaidia wengi.
Japo nyingi ya dawa za kienyeji hazijafanyiwa utafiti wa kina, wakazi wameihari kupata matibabu yake kwa vigezo kuwa imekuwepo tangu jadi.
Nimeona watu wengi wamepona kupitia miti, na ningependa kusema ya kwamba miti kweli ni dawa.
Serikali imetakiwa aidha kuwekeza zaidi kwenye uvumbuzi wa dawa hizi kuwastiri kutokana na gharama ya juu ya matibabu, ambapo wengi wa watu wanazidi kupata changamoto ya gharama ya juu ya magonjwa sugu.
Kama umesikia ugonjwa yoyote kwa mwili yako. Anyway, ni mzuri kupima kweli wajue ni nini iko kwa mwili wako. Lakini nilipendelea dawa ya kienyeji sababu sio expensive sana. Ukiamini utapona kama vile ukienda hospitalini.
Huenda hatua ya dawa za kiasili zikapigwa jeki baada ya taasisi mbalimbali za elimu nchini ikiwemo Chuo Kikuu cha Moi mjini Eldoret kuanzisha mpango wa utafiti wa kudumu dhidi ya dawa hizo ambazo zimeonekana kuwafaa wengi kwenye matumizi yake.
Dawa ya kienyeji. Mimi namwambia dawa ya kutunza mimi la ya kienyeji tu.
Mbali na utafiti wa dawa hizo, suala la kutohifadhi misitu pia linaonekana kuwa kero kwa watumizi wa dawa hizo katika kaunti ya Pokot Magharibi, kwani dawa nyingi hupatikana ndani ya misitu. Matumizi ya dawa za kiasili hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi imeshika kasi, huku wakazi sasa wakiitaka idara ya utafiti wa madawa kuhakikisha kwamba inashirikiana na madaktari wa kiasili kudhibiti hili. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.